Choka kuomba msaada.
Okay. Pole kwa hiyo. Kuna kitu yenye ulikuwa umeniguzia kuhusu loans, kitu kama hiyo. Ulikuwa umeniguzia vitu kama hizo, unaweza tuelezea pia?
Yeah. So tukiwa na baba Jane, unajua mimi ni mtoto wa kipekee kwetu. Sasa vile alienda huko ndio nikagundua niko na ball.
Oh, alitoka kama so alitoka kama anajua huyu.
Alitoka kama anajua huyu, lakini vile alienda huko ikakaa kitu one month ndio nikagundua niko na mimba ya huyu sasa.
Ya huyu sasa.
So kujaribu kumpigia sijai mpata hadi wa leo.
Na
Mimi nimemleta mwenyewe kwa airport, ndio maana nataka kujua tulikosana ama ilikuwa nini. So after one month kuenda huko ndio nikagundua niko na ball. Nikajaribu hata kumtafuta through social media, ni kama aliniblock pande zote.
Uko sure mimba ilikuwa yake?
Ah, ilikuwa yake, sijai kuwa na mwanaume mwingine.
So hello guys, what's up my good people, it's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa tuko Jomo Kenyatta International Airport na hapa niko na mwanadada mwenye anaona ameandamana na familia yake. Ni mtu ako na story ambayo anataka tuelezee kidogo. Na saa hizi ni usiku guys, as you can see. Tumejaribu tu tuje excuse hapa ili tuweze kufanya hii ka video ndio tuweze kuwajulisha kitu yenye inaendelea kabla hatujachukua next step. So niko hapa na huyu mrembo, ni mtu mwenye tumeongea na yeye kwa muda fulani saa hizi. Ni mtu alishawahi nielezea shida zake zenye alikuwa anapitia. So mi nikaona wacha nimsikize tuone kama tunaweza saidiana. Kama ni kitu yenye tunaweza saidiana na yeye tutasaidiana. Kama kuna ugumu mahali pia tutajua venye tunafanya. Lakini I hope you guys mnajua kitu yenye watu tunafanya, na tuko hapa ni airport, amekuja kupokea mpenzi wake ambaye aliniambia anafanya kazi pale Qatar. Nadhani ameniambia siku yake ya kurudi ni leo. Sasa tuko hapa kumpokea kwa ajili ya kupokea mpenzi wake. Ya, uko aje sister?
Kwa salama.
Acha nikusalimia tena hata kama tulikuwa tumesalimiana.
Asante.
Unaitwa nani kwanza? Hebu ambia watu wangu jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Jane. Na hawa ni watoto wangu. Huyu anaitwa Jaden na huyu ni Malia.
Okay, sasa labda unaweza tuelezea mbona tunafanya nini airport? Mbona ukatuleta airport?
Asante Binai kwa kufika leo. Leo kuna mtu nataka, ningependa nikutane na yeye hapa airport. Na nilishuku anafika leo, so hata hapa airport nilikuja very early, nilifika hapa saa 6 ya usiku. Juu sijui ni saa ngapi atafika, so mimi pia nimengojea ngojea tu.
Kwani unashuku anakuja leo au uko sure anakuja leo?
Oh, niliona tu kwa documents zake ati atakuja leo.
Hii date ya leo ni tarehe 2. So unajua anarudi leo. Nataka pia utuelezee zaidi. Unajua mimi mtu akinitafuta tunajuanga labda kuna kitu yenye nafanya na tutafuta, si ndio? Na sasa wewe ukanitafuta, tumeongea nawe muda, sitaki mimi nielezee watu, nataka wewe mwenyewe unielezee na utuelezee watu pia waelewe ulitutafuta kwa nini na ulitaka tukusaidie vipi, angalau watu pia wajue. Unaona?
Mimi niliwatafuta juu baba yao watoto wangu ni kama imekaa muda tujaongea.
Usilie tafadhali, tafadhali. Usilie please. Please, sorry. Mbona unalia?
Niko na machungu kwa roho.
Pole pole pole.
Huyu baba ya watoto vile nimesema tumekaa sana tujaongea na sijaelewa, ndio maana nimefika hapa leo. Kama atafika leo vile niliona kwa document zake, nimuulize. Juu ni jamaa tumekaa naye vizuri sana. Nimemjua like 9-10 years ago.
Kwa club ingine huko Eastlands, nilikuwa nafanya kazi huko. Nikajuana na yeye, alikuja hapo, alikuwa customer wa huko. So vile tulijuana na yeye, alinitongoza, then we fell in love. By then nilikuwa tu msichana mdogo, sikuwa na mtoto. So nilikuwa naishi kwangu, ye pia alikuwa anaishi kwake, akaniambia tunaweza ishi kama mume na mke. Na juu ni mtu amenishinda umri kidogo, nilimwambia nitaona vile inaendelea. So juu mimi pia ilifika time nikampenda, na alikuwa mtu mzuri, ana provide na nini na nini, akaniambia niache kazi ya club juu sasa mimi ni bibi yake. Nikashika mimba ya huyu msichana wangu wa kwanza. Tukakaa na yeye tu vizuri, alikuwa anafanya biashara za hapa na pale, hata huko Qatar venye alienda, alikuwa akiendaga na anarudi. Na hata akiwa huko Qatar, bado kulikuwa na communication. Tulikuwa tuna communicate, anatutumia upkeep na tuliishi vizuri tu na yeye. So siku yenye alikuwa anaenda Qatar, hii yenye nimesema ameenda last time yenye hatuja communicate tena, ndio niliangalia documents zake tu, ile tu ya kuguzaguza. Unajua sisi wanawake tunapenda kuguza vitu ya wanaume wetu. Ndio nikaona kama anarudi siku ya leo. Juu from then, Babaka pole pole.
Tulia dadi, tulia. Jaden, tulia.
Ndio sasa nikasema nifike hapa nijue kama hata kama nilimkosea, juu yeye mwenyewe ajui kama kuna watoto wawili.
Ajui aje? Ni watoto wake wote?
Huyu mtoto wangu wa mwisho, hii mimba nilishika, nilijua niko na ball kama ashaenda huko, na vile alienda huko sasa kukuwa na communication. Nilijaribu kumtafuta, sasa sijui kama ni mtu alikufa ama ako hai, lakini naomba Mungu akuwe hai juu kama ako hai, I'm sure leo nitamuona, juu leo ndio siku yenye alifaa kurudi. So sikupata kumwambia nilipata mimba juu nilijaribu kumtafuta na sikumpata kwa simu. Sijui kama aliniblock ama ni simu ilipotea ama ni nini, sijaelewa hapo. Sasa ndio maana nimewaita juu we Binai umekuwa ukinisaidia sana, hata saa yenye nimekosa chakula na watoto na nini na nini, hata mahali pa kuishi. Kuna tu marafiki zangu walinitafutia kazi ya ucaretaker mahali, na huyo mtu ako na kaplot hapo, nimepewa nyumba ya mabati naishi hapo, na sasa hapo hakuna salary. Mimi salary yangu ni kama mahali tu pa kuishi kwa hiyo nyumba ya mabati, ambapo ni baridi hapo na watoto pia. So nimeteseka sana.
Pole, pole. Pole sana, pole sana. Jikaze tu, jikaze. Usilie.
Ndio maana nimechoka kuomba msaada.
Okay. Pole kwa hiyo. Kuna kitu nilikuwa umeniguzia kuhusu loans, kitu kama hiyo. Ulikuwa umeniguzia vitu kama hizo, unaweza tuelezea pia?
So tukiwa na baba Jayden, unajua mimi ni mtoto wa kipekee kwetu. Na wazazi nao waliaga. So
Wazazi walikufa? Pole sana.
Hata sina mtu wa mkugeukia. Sasa kuna hii loan alichukua kwa jina yangu. Na sasa vile hao watu wa bank walikuwa wanataka kama kitu ya kuweka mtu akichukua loan, akani advise ndio wasichukue hii mashamba yetu, niandike kwa jina lake. Juu alikuwa sure atalipa hiyo loan, of which hajalipa hadi wa leo.
Nimestruggle nikilipa hii loan. Imebidi watu wa loan wamekuwa wakinichota kila siku. Siwezi hata nunua kitu. Nimepitia mateso mengi hadi ifike wakati nakupigia na kuomba hata 100.
Guys, this is so painful. Ukiona mtu analia hivyo unajua mambo sio mazuri kabisa, sio mazuri kabisa. Ukiona mtu analia anatoa machozi hivyo, unaona hii mambo sio mazuri kabisa. Huyu msichana ni mtu mwenye tumeongea naye kwa muda mrefu sana saa hizi guys. Na ni mtu mwenye alikuwa hata venye ameelezea hapa, ni mtu alikuwa akinipigia sometimes anani hustle, anaweza niitisha hata kaso mbili. Unaona mimi namwekea. Na alafu hivyo pia isitoshe sikuwa nimejua hali alikuwa anapitia kama ni hivi serious hivi. We. So hiyo loan alichukua kama ako huko kabla hajaenda.
Hii loan alichukua kama tuko na yeye, bado tulikuwa na huyu mtoto mmoja, na akaniambia niandike hii mashamba yote kwa jina yake. Na juu nilimpenda nikamtrust, nikaandika hiyo mashamba yote kwa jina yake. Sasa shida yangu ni ameniacha na loan. Hii mashamba niliandika kwa jina yake.
Mashamba zilitoka wapi?
Kwetu.
Kwenu. Oh, ni zile uliachiwa na baba yako ama?
Mi ni mtoto wa kipekee, so kila kitu ya wazazi wangu mi niliachiwa.
Oh, wazazi walifariki kwa wamekuachia kila kitu. Sasa hizo nini hizo title deeds uliandika kwa majina yake?
Mashamba niliandika kwa jina yake. Na loan pia vile alichukua, sasa mi ndio nilikuwa ameniandika kama guarantor. So kila siku hata nikinunua kitu kidogo watu wa loan wanakuja wanachota.
Unakaa wapi?
Nakaa tu kwa kuna beshte yangu alinitafutia kazi huko tu ya ucaretaker. Ndio nimepata mahali pa kukaa.
Oh. Umeipata kwa muda gani saa hizi kama umefanya kazi?
Ni mwaka tu juu nimekuwa nikifulia watu, nimekuwa nikifanya hizi kazi ndogo ndogo. Na sikuwa na mahali pa kukaa vile. Sasa ni au mabeshte wangu wakaona wanitafutie kitu yenye itanisaidia. Na sasa kama silipi rent juu nimepata hiyo nyumba ya mabati nakaa na watoto, inabidi bado Yeah.
Nyumba ya mabati?
Maisha haijakuwa rahisi.
So guys, kitu yenye nimefanya tumekaa hapa. Hii story by the way inahuzunisha sana. It's very painful. Unajua tulikuwa tumeangalia nini ndege za kutoka Qatar, tukaona haziingii saa hizi, na kuna yenye tulikuwa tumeona inaingia kwa muda gani? Imekuwa ni 3 hours ah?
Like something like that.
Yeah. Ndio maana tumekaa hapa nikasema wacha tu rekodi at least huyu dada tuelezee shida yake. Juu ni mtu mwenye okay, mimi nilikuwa ni mimi pia nagundua kitu kidogo, lakini sikuwa nimeelewa zaidi. Naona so saa hizi venye amefunguka hivi ndio vitu zingine nimejua, hata vitu kama za loan hiyo sikuwa najua nini. But ni mtu alikuwa akiniambia Binai, mimi napitia life ngumu sana, ningependa siku ingine tuweze kupatana ili uweze kuniokolea jinsi ambavyo unaokolea wengine. Unaona, so ndo nikampea sikio na akaniambia siku ni leo. So tumefika hapa hivi, tunataka tuone venye tunaweza saidiana, kama tunaweza msaidia tumsaidie. In case mtu akifika tuone venye tunasaidiana na yeye, kama tunaweza ongea na yeye labda arudishie huyu msichana maisha yake ya kawaida, angalau yeye pia aishi kama watu wengine huku nje. Hii kitu iko very painful na ni kitu imenishika hata mimi mwenyewe hapa guys. Yeah, ni kitu imenishika sana. So ni mtu mwenyewe, ni mtu mwenye anasema alitoka, lakini hata usaidizi wowote hatumi, usaidizi wowote hafanyi. Mbona mfanye hivyo watoto wa watu jameni? Eh? Watu simkuwa na huruma haki. Yeah. Okay, ni sawa sasa. Kitu tutafanya, acha tutegee tuone kama atafika, angalau tuweze kuongea na yeye, si ndio?
Natamani tu afike leo nijue kama nilimkosea, juu sikumbuki kama nilimkosea.
Na kuna
Alitoka hata airport akienda huko, mi ndio nilimleta.
Wewe ulimleta airport?
Nilimleta airport.
Na nikuulize, kuna mahali ulikuwa umeguzia ukisema hao watoto ajui kama ni wake wote. Kwa nini?
Huyu mdogo alitoka hapa, nilifika, alitoka kama bado sina ball. Sasa vile alienda huko ndio nikagundua niko na ball.
Oh, alitoka kama so alitoka kama anajua huyu.
Alitoka kama anajua huyu, lakini vile alienda huko ikakaa kitu one month ndio nikagundua niko na mimba Ya huyu sasa.
ya huyu sasa.
So kujaribu kumpigia sijai mpata hadi wa leo.
Na ulimwambia kwamba uko na mimba?
Siku okay, nilikuwa nataka kumwambia but sikuweza kumpata through the phone. Nilijaribu sana kumpigia lakini sikumpata. Ndio maana hata nimefika hapa.
Sasa Tuseme hiyo siku yenye alitoka huko ndo siku alikuzimia simu.
Eh, juu nilimleta hadi airport.
Hata ajui kama ulikuwa ball.
Ajui hadi wa leo. Nilimleta mimi, nimemleta mwenyewe kwa airport. Ndio maana nataka kujua tulikosana ama ilikuwa nini. So after one month kuenda huko ndio nikagundua niko na ball. Nikajaribu hata kumtafuta through social media, ni kama aliniblock pande zote.
Uko sure mimba ilikuwa yake?
Eh, ilikuwa yake. Sijahi kuwa na mwanaume mwingine.
Lakini huyo mtoto anajua ni wake huyu.
Eh, huyu anajua, huyu aliniacha naye.
So, nani director? Utakata. Hii ni story ingine iko very painful. Kata kidogo.